Dozen Selection.
Yo, nite mchizi kichizi, ni time ya Get to Know Dozen Selection. Hope you good na uko tayari kuweza kuenjoy kile manoma. E bana, sasa hivi issue ya wasanii kuwa Simba, baadaye wengine wanaenda Yanga, hizo zimekuwa zikitembea sana. Unajua zile. Juzi kati tumeshuhudia wasanii wengi sana wako Yanga. Unajua zile si ni kwa sababu ya pesa ama ni kwamba Yanga inafanya vizuri. Kuna wale ambao walikuwa wanashabikia Simba kipindi cha nyuma, sasa hivi hawako tena. Wasanii nazungumzia. Mfano mzuri Diamond, tuliona hivyo jamaa ameenda Yanga. Lakini kipindi cha nyuma alikuwepo Simba na alikuwa anashabikia kinoma noma. Lakini pia nilimsikia Mbosso anasema kwamba yeye anashabikia Simba lakini Diamond sio mtu yeye ni mtu ambaye haeleweki kwenye mambo ya mpira. Kwa hiyo tuichukue hivyo. Kwa hiyo issue ni kwamba wasanii kuhamahama sasa hivi imekuwa ndio story kubwa ambayo ipo. Wengine wanaenda Simba, wengine wanakuwa Yanga. Lakini Tunabana yeye amestiki pale pale kwenye Simba yake, anayekubali kina manoma. Sasa leo kwenye Get to Know Dozen Selection nakuletea msanii mwingine ambaye ametoka timu fulani na kwenda timu fulani. Unajua ni nani huyo? Huyu jamaa kilichomfanya mpaka ahame ni mapenzi tu. Yaani kashawishiwa na mapenzi ambayo sasa hivi yuko nayo. Yaani mpenzi wake ni Yanga, alichofanya akamvuta zaidi, akahamia na yeye moja kwa moja Yanga. Mimi kama shabiki ambaye napenda mpira wa miguu, nikisikia historia lazima niifuatilie vizuri kabisa. Nikafahamu kwamba mwenetu Whozu saa hii anashabikia Yanga na aliwahi kuwa shabiki wa Simba, na sio kuwa shabiki tu, mpaka aliperform kwenye siku ya Simba Day. Wema huyo kasababisha Whozu ameweza kuhamia Yanga na kamvalisha jezi kabisa ambayo ina namba 11 mgongoni na jina linaitwa Shibaba. So time yako kwenye Dozen Selection na kuonyesha video ambayo inaonyesha ni jezi ambayo Wema kamnunulia Whozu, kaiprint kabisa na jina Shibaba namba 11, na Whozu anasikika akisema kwamba yeye ni shabiki wa Yanga, sio shabiki wa Simba. Enjoy nayo time hapo kwenye Get to Know Dozen Selection, najua utaweza kuenjoy kina manoma. Alafu baada ya hapo nipe comment yako. Unajisikiaje watu wanavyozidi kuhama Simba kwenda Yanga? Je, Simba ikifanya vizuri watarudi ama itakuwa vipi? Tusubiri.